Asante sana gavana wetu wa Bungoma, Mama Betty na watoto wako, akiwemo kijana Ryan, tunafanya kazi na yeye bunge. Ndugu yangu Musalia Mudavadi, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa MCAs, waheshimiwa wananchi na kanisa letu la Katoliki. Wengi wetu tutapata nafasi ya kuongea kesho, lakini leo tumekuja kitamaduni, tukuje tufariji familia at a personal level, tukuje tuonane na wananchi kabla ya hafla ya kesho, which will be an official funeral conducted by the state, na pia tukuje kuambia watu wa Malava kwa njia ya kipekee pole sana. Moses Malulu Injendi ni rafiki ya watu wengi na ni rafiki yangu. Tumekuwa karibu sana, alikuja alinipata bunge na trademark yake ya rosary katika shingo. The only leader in this country who goes around publicly without any shame professing his faith. Kila mtu ajue. Ukiongea na Moses Malulu, sio mtu unaongea akitoka unabahatisha alikuwa anamaanisha nini. He said what he meant and meant what he said in every situation. Mtu wa msimamo, mtu wa heshima kwake ye mwenyewe na kwa wengine. Niliangalia faili yake bungeni, hakuna hata siku moja kwa hii mihula yake mitatu spika amemwambia you are out of order. Hakuna hata siku moja. Ana kiti chake kule bungeni, akiingia yeye huwa anakaa hapo. Spika akiingia, nikipita, kwa sababu anasimama hapo, ana whisper, "Papa wa Roma anapita, Papa wa Roma anapita." Unasikia sauti yake pole pole. Akitaka kuongea, akifikiri hujamuona, atatembea mpaka kwa spika. Sema, "Spika, niko na jambo, tafadhali nipe nafasi." Kuna wengine anasimama kuko nyuma, "Point of order, point of order, point of order." Na ukimpatia nafasi hata hakuna point of order. Malulu hakuwa mtu kama huyo, alikuwa mtu mwenye aliwakilisha watu wake sawasawa. Akiongea ni mambo ya Malava, masomo, kusaidia watu, mambo ya matibabu. Hata alileta mswada bado huko bungeni haujakwisha, kuhakikisha village elders katika Kenya mzima wapewe marupurupu ya serikali. Na nimeambia hao wabunge wetu Shinali, Wangwe na caucus yao, mmoja wao ajitokeze, nimupe idhini aendeshe huo mswada mpaka tuumalize, usaidie wananchi wa Kenya. Hakufikiria village elders wa Malava peke yake, amefikiria village elder wa Bungoma, wa Mombasa, wa Kwale, wa Turkana, Kenya mzima. Sema hao wanafanya kazi kwa hali ngumu, lazima serikali iwatambue, iwasaidie. That is Malulu for you. Tumekuja hapa na rais kuzindua hii barabara. Malulu aliongea, hakuongea mambo ya Malava peke yake. Alisema kuna barabara inatoka Malava inaenda mpaka Navakholo pia ifikiriwe. That is Malulu for you. Katika caucus yao ya Western yenye huwa wanaongozwa na John Waluke na Nabii Nabwera na Bisau, Yeye huwa anawachangia mawaidha mazuri. As a veteran who has been there 3 terms. Tunajua hatuna IEBC. Kwa hivyo wananchi wa Malaba hamtapewa nafasi haraka itakikanavyo kikatiba kuchagua mwingine, lakini nimeambia wabunge wetu, sisi wote in turns, including the speaker, will be looking at the issues and interests of the people of Malaba. Ofisi yake ya mbunge tutaendelea kuhifadhi, na naambia Shinali kama mwenyekiti wa wabunge wa Kakamega, uwe karibu na wao, kama kuna matatizo yenye nahitaji spika ashughulikie, mulete tusaidie Malaba isiwe na pengo kubwa kwa sababu mbunge ameenda. Mambo ya CDF, mambo ya kugawanya bursaries na vitu vingine. We shall ensure continuity of services to the people of Malaba until you elect another member of parliament. Hiyo ndio kitu kidogo tunaweza kufanyia watu wetu wa Malaba. Ne bandu befwe, enywe ngenda ya mulembe. Enywe nga bana befwe, nga bamayi, nga bapapa. Efwefwe nge family khwerusyekho chisoni chekhuyokelelana emasika. Khwerusyekho chisoni chekhukhwichula ebandu ne bakhuchakha. Nokenda enje eyo sayi, nachile khubona mama tumezika bwana yake kule Baringo, Senator Cheptumo. Huyo mama na watoto yake kama hao wa Mama Betty. Nimeenda na wabunge, hata tulikuwa na huyu Wangwe. Huyo mama akatuuliza, Bwana Spika, wabunge wakija kuzika bwana yangu, matanga itakuwa kama ile ya Mumias. Mnaona hiyo aibu? Baringo kule chini Bartabwa. Nikamwambia tutajaribu tusilete hiyo aibu huko kwenu, kwa sababu wale mliona kwa TV khweambia chisoni chikhanyalikhana tawe. Khwafwisisya omundu wefwe khucha khusikha ne khucha khupana mpaka khwira okundi khusikhe babili. That big shame must stop. Ne bandu befwe lukendo lwe khuenja bubwami se lukendo lwe khuchokha busa nobelekea so kumukhinga khumbwa bali abo khuenja bwami, hapana. Lukendo lwe khuenja bwami lutinyu lutinyu, bakhukhoma, bakhuchakha, bakhupa, bakhutimania, hata banya bakhutimania wabira sa wone wilukha, lakini khoenja bwami. Masinde Muliro kabola ali noenja bwami wisika bindu bitaru, banyala khukhuboa, banyala khudeclare bankrupt, nabo banyala khukhwira. Lakini noli khusafari niyo khoenjela bandu bo esang'utilo barerere, soria kamawa ta, soria lume ta, soria bichikhi ta, soria kamakongwe ta, obira busa paka ochoenje bibyenyekha orerere bandu bowo. Nefwe bandu befwe khokhukenda. Wale ambao kila wakati mnataka kututenganisha, tafadhali, we don't have that time. We have been collateral for transactions of other people for so long. Mtu akitaka kwenda kwa benki kutafuta msaada, security yako, Waluhya wako anaweka. We must change today. Tukizika huyu muungwana, huyu shujaa wetu, let's look back. Na tukiangalia, in my estimation, kule tunatoka ni mbali kuliko kule tunaenda. Lukendo khwakendile khwaluluisye Where we are going is much nearer. Bubwami bwechili busa khusikingianana. Ata nopilingisia sana bupilinga khabwicha bwole wefweno. Nene mwenye fwesi khunyole bwami bwenobu lazima khuoye bandu bandi. Efwe nekhupekura khwakhapa busa ne banuna bongene ngenda ya mulembe. Nekhukhanyole bandi bakhukamila sekhubunyola ta. Lazima khube nende busale bekhuluchano khunyanja khube ne busale. Bekhulukulwano khube ne busale. Khucha paka khunyanja ye mwalo ya Mombasa khube ne busale. Sayi nokenda mu Kenya muno ne wima abundu ne babola bali yuno papa we Roma, mbawo omundu oreba yuno nanu ta. Noloma oli yuno Musalia, mbawo omundu oreba yuno nanu ta. Mwakhukhusisye mwakhosisye that level. Nobona omundu ayinga busa enjasi ali yuno sanyala ta, wenya ngone wonye mbe nenyala. Omundu wenywe akhaba nali sichula mwenja lileso mwanula mayi lileso mwamubimba mwamwokesya mulikhalano. Omwana omukesi nabone mawe nekekhale bubi sachichakha naye chinjina narurenje necha nalengelela mawe tawe. Acha emenje abola alanga mawe ali mayi papa akhulanga. Oli mayi arurenje sabona papa ta, namanya ali khanibele nekhale sifwabi nakalukha kekhala bulayi. Lakini ifwe khwabeleza khulengelela mayi nekhwichinjina nekhwichinjina, hapana. Lazima khuchenje bandu befwe. Nefwe khwenya khwikombe khuli enywenywe nga bandu befwe. Newambukha mwangelekha Masinde Muliro kabolelanga bandu ali engisa ye bwami. Omanye nokharukakho ta soba nengisa ta. Lakini engisa ye bwami ekhila engisa ye kamalwa, ekhila engisa ye nyama, ekhila engisa ye kamabele, ata ekhila engisa yomukhasi. Bandu befwe mwenya bwami, mwenya bwami, kabali khwenya bwami khusimane fwabene, khusimane fwabene. Omundu wefwe yesi yesi, bali omubi wenywe akhila omulayi wabene. Khusimane fwabene nye bandu bandi bakhusime. Lakini mwafukila sana khwicha sema sika sarakasi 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 pachimbi, yani basolele enywe ne wamano enywe bana befwe oli wolengo omukhana wase akhureba ali darling wama waye oli nama khuyokelelanga bandu masika. Omukhasi awo kali ewonekhe ata anyala kakhururakho acha enje omundu kundi. Nowiche masika wima warekeresya olamawo nalikhuwa sina liche likhuyeta. Bali imbulu ikhasi yabolela esecha elikendanga nowulila kamakhuwa okhefunikhila sa munju ta. Olilengele bona bandu becheli mwenja sina bali litungu lyomwami lyarundukhekho khwenja sisyelo syembulu isecha khuche khuyingile. Senenya nome kama kalita, nataka kusema watu wetu, tumesimama na familia hii sisi kama bunge kwa niaba ya Parliamentary Service Commission, rambirambi yetu imeletwa kwa familia. Kwa niaba ya bunge ya kitaifa nilituma speech yetu kwa kanisa, na kesho tutakuwa hapa. Tunataka tuonyeshe heshima kubwa. It is not easy for the president looking after 54 million people kuja kusimama na sisi Kwa sababu tumepoteza mmoja out of 54 million. It is great respect. Na hiyo heshima lazima irudishwe na heshima. Hiyo heshima lazima tuipatie familia. Hao ndio wamepoteza zaidi. Enyo khunyala khwayinga sana enjesi khupa chilomo khupa chilomo nekhurekukha. Mayi niyo ocha khukona ne kumubili kuno paka muchuli khusikha. Ewola chonywe malwa che upeliro ne family ili nende stress. Tukimalizia, Rais alitutuma, tumeleta message yake mama, tukimaliza takupatia. Na nataka kushukuru kwa njia ya kipekee wabunge ambao niliweka kwa kamati ya kulinda hii matanga. Mbunge wetu kutoka engineer alikuwa wapi? Ulikuwa mbunge kutoka kule Limuru. Tuko na mbunge wetu wa hapa Mama County. Tuko na Mheshimiwa Wangwe. Wao na Shinali ndio wameendesha hii matanga kwa niaba ya sisi wabunge. Na Nabii na Bwera ambaye hayuko hapa. Wamefanya kazi mzuri, and I want to encourage you, kesho hata mimi nikianguka mkuje msimamie hivyo. Juzi nimempoteza mama, nyote mlikuja. Na leo nimekuja na gavana wetu na wabunge wa bunge la Bungoma wote. Hata kwa arera ne unwe kilo zaidi ya 400. Kesho wachinjie watu ambao wanaomboleza rafiki yetu. Na tunaendelea kusimama pamoja. Mama, yale yote ambayo bunge naweza kukufanyia following the death of your good husband, tutakuwa mstari wa mbele kukurahisishia ili mambo iwe sawa sawa. Bandu befwe kulimalilisi efwe babenywe sebaliyo bandi ta. Omwana wo akhaba nali chingosi akhaba limila ne likhabusi akenda ayikila chiloma ng'ang'ayabusi somwateyo waenja omulayi wa bene tawe omwene oyu omwana woniye. Basungu babola bali, if you don't get the one you love, you love the one you have. Na sisi ndio mko nao, hamutaenda mkopeshe wengine huko nje. Kwa hivyo tupendane, tuwe na heshima. Mimi na huyu Musalia hamjawahi kutuona tukitukana watu kwa matanga, but we are objects of ridicule sometimes. Lakini zembolanga bano ni Yesu kabola, forgive them, they know not know what they are doing. Lakini nikauluma kabisa. Yesu alisema ukipiga huku badilisha huku, lakini mimi ukipiga huko na kurudishia yenyewe. Murio muno. Wacha sasa niulize mheshimiwa ndugu yangu Musalia pia aseme machache, sisi tutazungumza kesho.